Karibu Tuzo Online.
Ni dakika 90 katika uwanja wa Manungu Complex kutoka huku Turiani mjini Morogoro. Wenyewe wanasema limepigwa pila batabata hapa kutokana na jinsi ambavyo uwanja ulikuwa baada ya mvua kunyesha kabla ya mchezo huu, Mtibwa Sugar ikiikaribisha klabu ya Simba na matokeo kutamatika ikiwa ni 0-0. Na baada ya dakika 90, George Ambangile, mchambuzi wa mpira huyu, yeye anatoa kile ambacho amekiona kwa dakika zote 90. Anaanza kwa kusema wamegawana alama. Kwa jinsi uwanja ulivyokuwa, ilikuwa ngumu sana kuona passing game kutoka kwa timu zote mbili. Mpira ulikwama kwenye maji, wachezaji wa timu zote wanateleza kirahisi. Njia pekee ambayo ungeweza kuona goli ni kutoka mipira iliyokufa, kona au free kicks. Timu zote zilicheza 4-4-2 kabla ya kipindi cha pili timu zote kubadilisha mfumo, Simba kutumia mfumo wa 4-2-3-1 na Mtibwa kutumia 4-5-1, lakini bado utaratibu ulibaki ule ule, ni mipira ya zaidi ya juu. Ngumu hata kuchambua kiufundi nini kilikuwa kinafanyika zaidi ya kushinda mpira wa kwanza na wa pili. Wachezaji wamepata tabu. Moja, walinzi wanne wakati Inonga, Onyango, Banda na Ame wamefanya kile walitakiwa kufanya, kuwa imara katika mipira ya hewani na kuacha viungo wao waokote second balls. Mbili, Kado golini, licha ya kimo chake kuwa kifupi, lakini active sana langoni, haraka kuondoa hatari nyuma ya walinzi wake. Tatu, Kihimbwa ana ufundi sana miguuni mwake, tatizo ni mwendelezo wa performance. Nne, Ndemla na Mzamiru wametumia tanki lao lote la mafuta katikati ya uwanja. Hili ni jicho la George Ambangile akizungumza dakika 90 za Mtibwa Sugar na Simba. Tuandikie maoni yako kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.